Kasi Media. Wow.
Kama kawa niambie.
Nyama mzee.
Fresh kabisa.
Sawa, harakati vipi lakini?
Guda guda baba.
Sasa bwana, kwa faida ya watazamaji, hebu kwanza tupate ufafanuzi kidogo. Naona kifua kinacheza na umekuja kimazoezi leo. Labda hapa ni maeneo gani bwana?
Hapa tuko Feiros Mikocheni hapa tunafanya mazoezi kama unavyoona. Tuko hapa tunafanya tunamalizia malizia aruzo la Mikocheni hapa karibu na Clouds tunasema sio, lakini hapa Mikocheni.
Sawa sawa.
Yeah.
Unaona siku hii ndio maana unavimba kifua sasa hivi.
Mimi hatari sasa hivi.
Sema bwana Mkali, kitu ambacho nawashangaza mashabiki zako na kujaga kufanya mazoezi peke yako, na hapa nimeingia nimeona kuna mazoezi ya wadada, wa kaka, lakini shemeji yetu bwana, kwa nini unamwacha nyumbani?
Sasa ushasema kuna dada, ni jina shemeji yako nikose bahati.
Lakini utafanyaje mazoezi peke yako?
Ah, mna mke wangu sio mtu wa mazoezi. Mke wangu kunipikia, kunipa haki yangu, kunipa tendo la ndoa, maisha yameenda. Mazoezi ni kazi yangu, kumtengezea bodi alale kifuani.
Sasa anakupaje tendo la ndoa ili hali hana mazoezi ya kutosha?
Ananipa najua, anajua kwa sababu mwanaume katika mapenzi mwanamke hatumii nguvu sana. Yaani mwanamke hata asipokuwa na afya. Yaani mwanamke hata kama akiumwa pumu anaweza fuata tendo la ndoa. Ila mwanaume ukiumwa pumu hauwezi, maana si ndio ile hivyo. Kwa hiyo hawezi elewa mtoto mdogo, si bado hujawahi kufanya mapenzi.
Kwa hiyo umeridhika na mke wako wewe kubaki nyumbani afu unakuja kufanya mazoezi huko?
Yaani mimi nimeridhika kwa sababu kuna watu wakali. Mke wangu akasema mume wangu nenda gym katafute mke wa pili. Kwa hiyo niko kwa sababu vitu viwili. Kufanya mazoezi nyingi, kutafuta mtoto mkali ambaye anaweza akanionga.
Okay.
Yes.
Sawa. Sasa bwana Mkali, jambo kubwa ambalo lina trend kwa sasa ni mambo mazito kweli kweli kwenye ukurasa Instagram. Ndugu yako bwana Makonde kashindwana na shemeji yako bwana ambaye ni Mama Paula Kajala. Labda Mkali, baada ya kuona lile tukio na zile posti za Kajala kuandika ujumbe mrefu sana, ulionaje pale?
Ah, mimi niliona, lakini hiyo ndio asili ya mapenzi. Asili ya mapenzi ni maumivu. Kuachana ni kitu cha kawaida sana. Kuachana ni kitu cha kawaida sana. Kila mtu anasema yake, lakini wao ndio wanajua kwa nini wameachana, sababu zao wao ndio wanazijua. Hivyo lakini sasa hatuwezi tukashabikia bwana bora ilivyoachana au la, kwa sababu ile mahusiano hatujui. Na Harmonize ni mchawi, anaweza kusema mmeachana leo, akienda kwa mtu wala kichinja ng'ombe wawili tu, Kajala karudi mwenyewe. Turudiane. Turudiane. Kwa hiyo inawezekana Makonde ule mchawi mchawi sana. Ndio hata akatoka Wasafi kwa Diamond wamemshambulia kile wameshindwa kwa sababu yuko vizuri naye. Kwa hiyo sijua Kajala ni kitu kidogo sana katika mganga wake yule. Yaani kitu Kajala ni kitu kidogo sana kwenye kilinge chake cha Harmonize.
Okay.
Yes.
Umesema baada ya kutoka baada ya Harmonize kuachana na Kajala kuna baadhi ya watu walishangilia, na miongoni mwa watu walishangilia ukifuatia kwenye ukurasa wa Instagram pamoja na Juma Lokole. Wewe inakupa picha gani kama mwanaume unaona mshikaji wako ameachana na mke wake afu unashangilia, wewe inakupa picha gani kama mkali wenu?
Hapo sasa inanipa picha kwamba yaweza kuwa mtu ambaye Juma Lokole ndo kashangilia. Juma Lokole inawezekana alikuwa anamtaka labda nani? Alikuwa anamtaka Harmonize. Kwa hiyo kuna muma, kuna Harmonize, kuna Kajala kama vile mbona Juma Lokole ashawahi kusema dai zile range ningezipata mimi nisingemwacha Harmonize. Nikastuka. Wewe Juma Lokole unasema hivi kwa range. Kwa hiyo inaweza kuwa akafurahi ndio maana anapiga lotombeta yeye kwa sababu alitamani Juma Lokole. Juma Lokole si unajua kasha left group la group letu lile. Tulianzisha group langu la wanaume la faka left, kwa hiyo huwezi jua. Lakini mtu gentleman hauwezi hata siku moja ukashangilia eti watu wamegombana kwenye mahusiano ukashangilia kabisa. Utakuwa una akili timamu.
Kwa baada ya kuachana sasa zile lenja alizopewa zinaenda wapi? Au anarudisha ama ndio imetoka?
Zile zinarudi Mtwara. Zile Mtwara au tunarudishia tu mwenyewe mwenye lenji zake. Nafikiri lenji za Harmonize zile. Harmonize ana hela za kununua lenji. Harmonize ana lenji yeye nini tu, stand tu zile zikuwepo. Yeah.
Kwa hiyo sasa thamani ya lenji inalingana na muda ambao Kajala pamoja na Harmonize wamekaa kwenye mahusiano.
Hapana, lenji zina thamani. Yaani usifanyishe lenji na kitu kidogo tu cha kinyama na macho kipo tu sehemu. Lenji hatari. Lenji busy ile. Yeah.
Baada ya kuachana, wa kwanza kabisa kuonyesha kwamba tumeachana, kwa sababu hata ukiingia kwenye nani hapo wakati kidogo nyuma hapo kidogo, ukiingia kwenye bio yako zote unaona kwamba Harmonize pale bado ameandika ni wife and husband, lakini ukija kwenye
So wife and husband. Father and husband.
father and husband, maana yake ni father wa mtoto wake yule mdogo, lakini pia ni husband wa kwa Kajala. Lakini ukiingia sasa hizi bado Harmonize kwenye page yake ile ameiacha, afu kwenye page ya Kajala ametoa hii.
Harmonize sasa hivi kakua, ukiangalia hata Sala mke wake aliyekuwa mke wake, hadi leo picha za Harmonize hajafuta. Yaani ile kizungu, mtu ambaye una akili zako timamu. Sio kama nimeacha mimi na yeye tufute picha zote. Ah, come on, nini samana yake? Hauwezi jua kama rahisi baadaye ukashinda kuwa na kumbukumbu bongo baba. Nikiachana na wewe mimi hifadhi picha yako. Mimi nina video kibao za max zangu nakupa hiyo.
Kwa hiyo
Kwa sababu gani ex wangu mmoja hata akatoboa akawa waziri mkuu nikashinda jinsi gani kumrudia, si ndio? Kwa hiyo ukiachana na mtu usifute kumbukumbu, huwezi jua kesho fumbo. Ushanzoma kabisa.
Harmonize hivi kakua anajua sasa kufuta ndo nini yani. Mfute mtu moyoni, sio kwenye page au kwenye nini. Mosha shamba. Kajala nimeona kafuta posti zote, lakini haimaanishi kama ukifuta posti zote ndio umemtoa mtu moyoni.
Sababu Kajala amefuta hata zile picha ambazo alivishwa pete na Harmonize. Haja hata picha moja kumbukumbu kwamba kuna tukio walifanya.
Hizo picha tu hizo ni picha tu ambazo wala zisikusumbue. Ni picha tu ambazo zisikusumbue.
Lakini za ndani kabisa inasemekana kwamba Harmonize alimtandika, alimpiga ngumi Kajala, ndio maana Kajala kaona mambo yasiwe mengi. Na kwaje tumeingia juzi kwenye mahusiano na leo hii napigwa ngumi.
Inawezekana sababu gani? Kwa sababu wanawake wakati mwingine wana mauzi. Wanawake wakati mwingine wana mauzi na plus vitu ambavyo anavyovuta vuta yule Harmonize anavyoposti posti unakuwa sio wewe.
Mambo ya nani? Mambo ya weird language.
Mambo weird language. Sasa unafikiri ukishafuta weird language, si unajua naye ndio kila aina ya mwili wake, kila kupiga ngumi si unakaa. Wewe sijui alikuta message, alafu kakuta message kipindi weird language ipo kichwani, anakuwa. Ndio maana weird language haijaruhusiwa hadi leo. Kwa sababu sio nzuri.
Lakini inasemekana kwamba yule mdada ambaye alionekana kwenye ile video ya Ameloa, bila shaka uliona Harmonize wakati anacheza kwenye ile nyimbo ya Ameloa, alikuwa kuna mpira alikuwa ameushika ule mpira alafu anamwagilia maji kwa yule binti. Sasa inasemekana kwamba Harmonize alikuwa anachepuka na yule binti wa kwenye Ameloa. Ndio maana ndio chanzo cha ugomvi wa Harmonize na Kajala. Kajala kaona aondoke kwa sababu ya yule binti.
Sasa kuchepuka na main who is better? Shida sio kuchepuka, we main baki katika nafasi yako. Shansham. Kuchepuka kuna watu wanachepuka lakini tu ni heshima, umeona bwana, kuchepuka tu ambao wanachepuka kawaida. Lakini kwa sababu ili muishi katika mahusiano au katika ndoa au katika masuala ya kimapenzi muda mrefu, hakuna kitu ambacho inabidi mkisameni sana kama msamaha, kusameheana. Ndio kitu cha msingi. Kwa sababu msiposameheana, nobody perfect. Let me use English in order to understand everybody. Hakuna mkamilifu. Hakuna mtu asiyekosea katika ulimwengu huu. Kila mtu anakosea. Kwa hiyo usipokuwa makini kuhakikisha bwana unakuwa mwepesi kumsamehe mwenzako, hamwezi mkadumu kwenye ndoa.
Ngoja, hebu tunyooshe maelezo. Ni kweli Harmonize alichepuka na yule binti?
Harmonize. Sasa mtoto kama unamwachaje? Harmonize alimla yule mtoto. Alimla kabisa baada ya ameloa akamlosha maji mtoto kapagawa Harmonize ka. Ndio si simple tu kile ukiwa na 50,000 30,000 unapiga.
Okay.
Imo.
Kwa hiyo ni lazima kwa mfano wewe Mkaliwenu ni mwigizaji unafanya vichekesho vyako, kwa mfano ukachekesha dem mmoja mkali, ni lazima mtu unayefanya naye kazi umle au?
Sio lazima kwa sababu mimi nikikutongoza ukikataa na kukulaje. Lakini ukitongoza ukionekea naweka. Si ndio ndugu yangu? Kwa sababu hakuna kitu la duniani kama kufanya mapenzi jamani. Hakuna kitu la katika ulimwengu kama kufanya mapenzi. Mapenzi ni la, mapenzi ni la kuliko pombe, mapenzi ni la kuliko bangi, mapenzi ni la kuliko sigara, mapenzi ni la kuliko soda, mapenzi yana la pia, mapenzi ni matamu. Kwa hiyo tufanye sana mapenzi.
Kabla tujaondoka kwa Makonde, lolote la kuongea na Kajala pamoja na Harmonize baada ya hii ilichotokea?
Siwezi kusema chochote katika hilo, lakini waangalie tu kama mimi sana kitu gani, huwezi jua, lakini siwezi kuchamia sana changamoto kwenye mahusiano ya watu. Ila mimi kokote nipo, alipo Harmonize nipo baba, mimi si Makonde mwenzangu yule. Yeah.
Ila kuna stories zinatembea sasa hivi kwamba kwenye event nyingi za Wasafi au ni kiujumla Wasafi utokee, inasemekana kwamba wamekukataa.
Wanikataa sasa mimi kwani mimi ni Lava Lava au mimi Mbosso au Rayvanny wanikataa vipi sasa? Ya mimi Wasafi kwangu si lolote si chochote. Wasafi mimi ni na wakubali kwa sababu anafanya muziki mzuri, namkubali Diamond ndo msanii namba 1 Tanzania. Yaani wewe pingiki na bado hujafutika, anafanya muziki mzuri Diamond Platnumz ni msanii pekee ambaye amejitahidi kuwatoa wasanii wengi wakubwa na hiti, amemtoa Zuchu, umeona Rayvanny, Lava Lava. Kwa hiyo nafasi ya Diamond haiwezi kuzuia kote, lakini mimi sinaga shobo za kushobokea Wasafi bila Safi siri. Wakati mimi niko hapa mwanangu nina maisha yangu mazuri na magari sasa hivi matatu. Wasafi saa kama ona bana. Ila Wasafi ni media kubwa anafanya vizuri. Kwa hiyo mimi wananikataa vipi sasa? Mimi sio Harmonize, sio wa Konde Gang, sio nini, mimi nipo tena nakubali my brother, kubali Alikiba, namkubali Harmonize, namkubali Diamond. Kwa hiyo mimi sio mtu wa shobo, come on. Mimi sio Dulvani bwana.
Ile cheni ya Zuchu umeiona lakini milioni 94 ile.
Hapana, sijaiona. Baba, mimi mbona nina pete yangu hiyo sijavaa tu hapa. Kanipa Jodevi milioni 109. Milioni 109.
Ndio Devi.
Jodevi milioni 109. Wewe unafikiri sasa hivi nachekesha sana? Nipo kwa babangu Jodevi nachekesha nini? Mimi nataka nimchekeshe tu yeye baba yangu. Ukimchekesha kidogo umenifurahisha sana mwanangu milioni 5. Nichekeshe nini? Nimchekeshe Mtanzania ambaye ukichekesha raha ana comment tu basi. Nachekesha kwa Jodevi, nikichekesha kidogo tu milioni 5 mwanangu.
Kwa hiyo tusitegemee kuona labda kwenye majukwaa mengine ya kuchekesha kuchekesha, wewe kazi yako tu kwa Jodev basi.
Mimi kwa Jodevi baba. Labda mtu anipe hela maana sana. Babangu na mkuu ananipa hela nzuri, kanipenda mwanae wa pekee. Anisupport. Kanipa gari la milioni 200. BMW X5.
Kesho kutwa hapo ananipa hela kama milioni kadhaa naenda kununua kiwanja kikubwa Kigamboni, eti nimetoa siri.
Kwa hiyo sasa hivi dau lako ni kiasi gani mpaka ufanye kazi na mtu mbali na Jodevi?
Mimi sina dau maalum, hata bure nafanya ile naangalia wanakujaje. Ushansoma? Maana namfanya Jodevi baba yangu, umeona nabii mkuu, lazima anafanya kazi nyingi, lazima umfurahishe. Ndio maana kila wiki niko Arusha zangu. Yaani sasa sichekeshi sana mwanangu.
Sawa.
Ndipo kwa Jodevi nachekesha nini sasa? Nabii mkuu anakutamkia vitu vinaenda. Nikiwa na shida yoyote hapa hela. Babangu naomba hela shilingi ngapi mwanangu? Milioni 5. Naombaje milioni 5 mwanangu? Shilingi ngapi baba? Hiyo niombe milioni 50. Titi imesoma. Kwa Jodevi nini sasa nitaki?
Sio kaongeza mke wa pili kutoka kule.
Eh?
Sio karudi na mke huko.
Siwezi kutamke.
Bwana, tumesikia kwamba nabii mkuu anakuja Dar. Neno moja kwako.
Nabii mkuu baba Jodevi anakuja Dar. Iko ndio kitu cha msingi sana PTV ongera. Jodevi anakuja Dar, anakuja kuwatamkia watu uponyaji, anakuja kuwasafisha watu kiroho na kimwili, anakuja kutoa misaada. Huwezi jua, unaweza PTV ukapata gari BMW X6, huwezi jua. Babangu anasukumwa na Roho Mtakatifu. Mpe kitu fulani mtu anakuja Dar es Salaam. Kama kuna nabii yote ashakuja Dar es Salaam, lakini anakuja ujio mpya, nabii mkuu. Akutamkii tu peke yake, anakutamkia, anatoa misaada kwa watu, yani ametoka Burundi. Anakuja Dar es Salaam. Anakuja Dar es Salaam kwa mtoto wake ambaye anaishi. Wana Dar es Salaam wajiandae. Nabii mkuu akija kokote bwana, niko sehemu fulani, watu waende wengi. Zali la umaskini basi. Jodevi akija wanaondoka na umaskini hautaki Jodevi.